Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. We are the best.
Na kushindwa kutoa haki kwa wananchi, hususan wananchi wanyonge. Lakini ninafahamu changamoto mlizonazo Mheshimiwa Jaji Mkuu. Mambo mengine wala hayaletelezwi na majaji au mahakimu, yanaletelezwa na vyombo vingine. Unakuta kesi inatakiwa kupelekwa mahakamani, haipelekwi haraka. Inakuta kesi inatakiwa kufanyiwa upelelezi, jeshi la polisi hawapelelezi haraka, na mengine mengi. Kwa hiyo vyombo vyote vya kutoa haki ni lazima mshirikiane kwa pamoja katika kuhakikisha haki za Watanzania zinapatikana. Nimefurahi DPP yuko hapa, ndugu Biswaro, na ninafahamu hatua zinazochukuliwa na Wizara ya Sheria na Katiba katika kutembelea magereza mbalimbali na kuangalia watu waliokaa mle bila kupelekwa mahakamani, na wengine wana kesi ndogo tu. Ninashukuru hatua mmeanza kuchukua katika mikoa miwili tu mitatu ambayo mmeshatembelea, mmeshasamehe na kuwatoa watu 601 kwa taarifa nilionayo, si ndio? Na jana umesema umetoa, njoo toe sauti yako hapa hapa wakusikie wewe. Umetoa wangapi jana?
Jana niliwafutia wa mahabusu 150 gereza la Geita.
Kwa hiyo wamefika 751.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Haya. Au 150 maana yake wamekaa mahabusu, walitakiwa watolewe zamani. Hao 601 walitakiwa wawe wameshatoka kwenye mahabusu, lakini wameshikwa wakasondekwa mle, na saa nyingine wengine kwa kuonewa. Kwa hiyo hakimu au jaji hawezi hata akajua kuna mahabusu wangapi kule, kwa sababu yeye anawategemea wale watakaopelekwa kwenye uamuzi. Na ndiyo maana kuwa na mahabusu wengi katika magereza yetu si sababu ya mahakimu au majaji. Sababu kubwa ni kwa hawa wengine ambao wanashindwa kuchukua wajibu wao. Na mimi ndio maana nakupongeza Maganga, mganga. Umekuwa mganga mzuri kwa mahabusu hawa. Endelea utembelee katika mikoa yote, na Mheshimiwa Waziri nakupongeza pia, na wale wengine wote. Nchi hii si ya kukaa na mahabusu tu wanalia kule, wakati wengine hawana makosa. Kwa hiyo ninalizungumza hili kwa uchungu na kwa majonzi makubwa. Nilikuwa namnongoneza pale Mheshimiwa Jaji Mkuu, ule wimbo ulinitoa machozi. Nikawa najiuliza, hawa wangejua shida ninazozipata huku wasingeimba hata kuimba hivi. Lakini ni kweli watu wanapata shida. Na mimi nakupongeza sana Mheshimiwa Jaji Mkuu na Jaji Kiongozi, endeleeni kusimamia hili. Lakini ni viombe vyombo vingine vya utoaji haki, polisi ambao wanahusika kupeleleza, ofisi ya mwanasheria mkuu, muhakikishe mtu kweli ambaye yuko mahabusu ni yule anayestahili kuwa mahabusu. Ni aibu ya kuwa na wafungwa wachache kuliko mahabusu. Kwa leo nina uhakika tuna wafungwa wangapi, Kamishna Jenerali wa Magereza? Baada ya kutoa wale 5,533 kutoka kwenye 17,000, wamebaki 7,000 na kitu,
Hapana Mheshimiwa Rais, sasa hivi tunao 12,000.
12,000 kutoka 17,800 na kitu, leo wamebaki 12,000. Na mahabusu mpaka leo
Mheshimiwa Rais, mahabusu tunao takriban 17,000.
Mahabusu 17,000. Kwa hiyo mnaweza mkaona, ndugu zangu watoa haki, challenge tulionayo katika kuhakikisha kwamba mahabusu tunawapunguza zaidi katika magereza yetu. Ndugu zangu, nitumie fursa hii pia kutoa wito Kama nilivyosema, kwa vyombo vinavyohusika na masuala ya mahakama na utoaji wa haki nchini, ikiwemo Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Mwendesha Mkuu Mashtaka, Wakili Mkuu wa Serikali,